Kitabu cha Zaburi mlango ule wa 41, kichwa cha somo kinasema heri amkumbukaye mnyonge. Heri amkumbukaye mnyonge. Tumekwisha somewa kitabu cha Zaburi mlango wa 41, ina mistari 13, sio mingi. Tutaona hoja kubwa mbili. Moja ndo hiyo ya kujiungamanisha na wanyonge, wadhaifu, wakati mwingine Biblia inasema maskini. Lakini kutakuwa na hoja nyingine, actually ndio ina mistari mingi kuanzia mstari ule wa sita ya watano actually. Kwa hiyo mistari minne ya kwanza itaongeleza hoja za wanyonge. Na ngoja nikwambie mwanadamu yote ni mnyonge. Lakini sehemu ya pili itakuwa inaongelea habari za watu tunaowatendea wema au watu ambao wametutendea sisi mema halafu wakalipwa mabaya na sisi au na watu wakatulipa mabaya. Na ni katika hali ya kutuonya na kutukanya tusifanye hivyo. By the way, sehemu ya pili ya ibada ya leo tutajifunza kichwa kama hicho. Kita ambacho ni mahususi kabisa kwa jinsi ya kuwalipa au kuwarudishia mema waliotutendea wema. Kwa hiyo ni ajabu kwamba shule ya Biblia inahubiri hoja kama hiyo, alafu na ibada sehemu ya pili inahubiri kitu kama hicho. Sikuwa nimepanga kabisa kwamba vikutane, lakini vitakutania. Nini ni maajabu ya Mungu. Kwa hiyo tunaona hiyo hoja kwamba heri amkumbukaye mnyonge. Tufungue wote ili kusisitiza hii hoja, twende sehemu nyingine. Kwa hiyo tutarudi hapo kwenye Luka 14, tutarudi hapo kwenye Zaburi ya 41. By the way, wakati tunaitafuta Luka 14 mstari ule wa 12, Luka 14:12, wakati tunaitafuta hiyo, leo ni tutakuwa tunamalizia kitabu cha kwanza cha Zaburi. Kwa hiyo tumekaa humo kwa muda wa wiki 41, mlango wa 41 huu, kila wiki mlango mmoja mmoja, kwa kuna milango mingine mirefu sana, kwa mfano mlango wa 18, kuna milango mingine kwa mifupi na nini, lakini tumejifunza mambo mengi kabisa. Kitabu cha Zaburi tumejifunza mambo mengi na sio kama tumekimaliza kabisa. Tutakuja tushasema hiki kitabu kina vitabu vidogo vidogo ndani yake viko vitano. Na ukitaka kujua hivyo utakuta mwishoni mwa kila sura, amini kila mwishoni mwa kila kitabu katika hivyo vitabu vidogo vidogo ndani ya kitabu kikubwa cha Zaburi. Utakuta kuna sehemu amemaliza akisema amina na amina. Alafu baadaye anasema kitabu cha kwanza, cha pili, cha tatu. Kwa hiyo leo tutakuwa tumemaliza kitabu cha kwanza. Kutoka humu kama tulivyosema tutaingia katika kitabu cha Zekaria, kitabu cha unabii pia. Tushajifunza vitabu vya unabii viwili, kimoja cha Agano la Kale na kimoja cha Agano Jipya. Agano Jipya ikiwa ni Ufunuo, Agano la Kale ikiwa Daniel. By the way, kitabu kama Isaya ambacho tulisoma mara mbili nacho kina unabii mwingi. Na kila neno la Biblia ni unabii, lakini tutasema unabii wa siku za mwisho. Kwa hiyo kitabu cha tutakachofuata pia cha Zekaria kitakuwa na ni kitabu kinachotumika vibaya na kwa mambo kadha kadha. Hicho nitahubiri huko mbele tutakapofika huko. Basi tuende katika Luka 14 kusisitiza hii hoja ya heri amkumbukaye mnyonge, amkumbukaye maskini. Mstari wa 12 anasema huyo anayenena ni Yesu Kristo, akamwambia na yule aliyemwalika. Yesu alikuwa amealikwa kwenye karamu fulani au kwenye nyumba ya mtu fulani, akale akafurahi pamoja nao na akahubiri. Anasema ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali, wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo. Bali ufanyapo karamu waite maskini, vilema, viwete, vipofu, nawe utakuwa heri, kwa kuwa hao hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa katika ufufuo wa wenye haki. Na nimesikia maneno. Lakini ndivyo dunia inavyofanya? Hapana, dunia haifanyi hivyo. Ndivyo makanisa na Wakristo wanavyofanya? Hapana. Wakristo na dunia yao, kwa sababu Wakristo na dunia kwa sasa kwa sehemu kubwa wanafanana. Na ukichunguza vizuri unaweza kukuta hawa wanaitwa makanisa yana hali mbaya kuliko kinachoitwa dunia. Lakini tunaona kwamba Biblia ni moja. Zaburi ya 41 tutaona heri amkumbukaye maskini, amkumbukaye mnyonge.
Tunaona na Yesu Kristo anafundisha. Leo hii watu utakuta, unaweza kukuta kila mwaka unakuta anasema hapa amesema ukifanya karamu, ukifanya sherehe, usiwaite ndugu zako, jamaa zako na nini. Lakini watu si ndio wanachokifanya mara nyingi? Utakuta tu ukoo fulani wamekusanyana wanafanya wanasema tunachoma mbuzi. Ngoja atokeze hata mtu labda wagundue kachukua hata ile ngozi ya yule mbuzi waliyemchoma. Wanamchoma kwa moto waliochomea nyama. Ndiyo sio? Kwa neno la Mungu limepishana kwa pakubwa kabisa na falsafa za dunia hii. Hakuna kosa la moja kwa moja watu ndugu na jamaa. Biblia inasema tazama ni vyema nzuri watu kukaa pamoja kwa na hamwezi kukaa pamoja hivi hivi. Tutakuwa aidha mnakula neno la Mungu kama hivi tunavyokula, lakini tumekuwa pia tunakusanyika tunakula chakula vile vile. Kwa hiyo unaona kwamba aliyelisisitiza kabisa ni Kristo mwenyewe. Alafu anasema lengo ni ili kusudi, hiyo ni njia mojawapo ya kujiwekea hazina ukule tuendako. Lakini nikumbushe pia, sasa ni vizuri tuwe tunagusa vitu vya msingi kwanza. Unaweza kutoka hapo ukasema hili neno nimelisikia, ngoja mwezi ujao nitahakikisha na kusanya viwete na maskini na nini na nini. Anza kwanza uokoke. Wewe mtu anayejaribu kuweka hazina mbinguni bila kuokolewa, bila kujua, na huwezi kuokolewa bila kujua maana ya wokovu. Haipo. Huwezi kuokolewa bila kujua. Unatakiwa ujue maana ya wokovu, ujue kwamba uko katika Kristo peke yake, unapatikanaje. Ukishaupata sasa anza kujenga. Hivi unaweza kuanza kujenga ukuta au kupaua bila kujenga msingi? Msingi wa maisha yetu ni wokovu, hivi vitu vingine vinakuja juu yake. Amina. Haya, hem tuende katika ile mstari. Mstari wa kwanza anasema heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Ngoja siku za taabu zitakuja. Siku za taabu zitakuja. Mtu anaweza kusema hili neno linanihusu nini? Ngoja wakati hujapitia katika taabu. Mimi nilikuwa naangalia hata wanasiasa wa chama vyama vya upinzani. Wanaenda wanapigwa wanapigwa wanapigwa, siunge mkono na mimi sihubiri siasa. Naweza mkukubaliana na mimi. Nitahubirije siasa wakati nimehubiri Isaya milango 66 mara mbili. Yohana Yohana sio mara mbili. Mathayo tumerudia mara mbili. Hivi Matendo hatukuirudia mara mbili hapa. Matendo mara moja. Vitabu viwili tumerudia mara mbili mbili. Kwa hiyo hutapata muda wa kugusa hizo siasa. Lakini natoa mfano, unakuta watu wa kwenye siasa zao huko wanaenda wakishapigwa bado ni sio kitu, sio eneo langu kabisa. Unaweza sema kwa nini sio eneo lako? Ngoja nalo niligusa. Hapa hapa kwenye Luka 14, nyuma kidogo kuna Luka 12. Mtu mmoja akamuuliza Yesu. Akasema Bwana, mwambie ndugu yangu anipe urithi wangu. Yani inaonekana baba amekufa ametuachia urithi lakini niko na dhurumiwa. Yesu akasema mtu wewe ni nani aliyenifanya kuwa mgawanyi wa mali wa urithi wenu? Mimi kilichonileta ni anasema nimekuja kusudi wawe na uzima na kisha wawe nao tele. Wewe mwambie nisipogusa siasa, nisipopambana na siasa, wako wahubiri, wako kwenye madhabahu wanaimba siasa kila asubuhi na usiku. Sihitaji kuwa mmoja wao, sio wito wangu. Wala sio wito wa kanisa hili, si ndio? Sio wito wako na wewe, si ndio? Na najua na wewe hupendi. Lakini nimetoa mfano. Kwa hiyo unakuta anaenda anapigwa, akishapigwa unakuta wanaanza kuambia kwamba ni Mungu tu. Mungu ngoja, Mungu atawalipa tu. Okay. Ndiyo Mungu anaweza kawalipa. Lakini kwa nini tumkimbilie pale tunapokuwa tuna shida zetu? Je, nikikuletea injili ya wokovu, muamini Bwana Yesu Kristo, wewe unayemtegemea Mungu akupiganie upate haki yako uende kuongoza ikulu. Mungu akubariki uende huko kama unaenda. Lakini nikikuletea injili ya Yesu Kristo utaipokea? Utanitemea mate? Kwa hiyo tunapotaka kuweka Hazina zetu, kuweka hatima zetu mikononi mwa Bwana, lazima tuzaliwe katika ule ukoo. Je, umezaliwa na Kristo? Umezaliwa katika ukoo wa Kristo? Ndio unaitwa ukoo wa Ibrahimu. Ukoo wa imani. Amina. Heri amkumbukaye mnyonge. Anachotaka kumaanisha ni heri, na tukisoma sambamba na Luka 14 pale 12. Anaposema heri amkumbukaye mnyonge, manake karibisha watu wa chini, ambatana na watu wa chini, shirikiana nao. Tusome katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 14:29. Kumbukumbu la Torati 14:29, mimi nitafika pale mara moja. Kumbukumbu la Torati 14:29 anasema hivi. Na Mlawi tuanze mstari 18, anasema kila 18, kila mwaka watatu mwisho wake toa fungu la 10 lote la maongeo yako ya mwaka huo uliweke ndani ya malango yako, na Mlawi kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, na mgeni na yatima na mjane aliyefiwa na mmewe walio ndani ya malango yako, na waje wale na kushiba, ili kwamba Bwana Mungu wako akubarikie katika kazi yote ya mikono yako uifanyayo. Unaona kwamba ni tangia katika agano la kale. Na anasema toa fungu lako la 10. Fungu la 10 ni nini? Ni sehemu ni nini? Ni zaka. Ni sehemu ya 10. Lakini anasema itoe kwenye malango yako watu wa ile. Amina. Lakini anasema wape watu gani? Wapelekee wachungaji walio ili kusudi waongeze sukari? Hapana. Wape wale wenye uhitaji. Ndicho alichosema, sicho alichosema? Ndicho alichosema. Msome katika kitabu, Biblia inasema katika kitabu cha Isaya mlango wa 66. Mimi nitakuwa naenda pale kwa haraka. Isaya 66:2. Kristo mzuri ni yule ambaye mstari ukitamka tu mara moja ameshaukariri, ameshautafuta ulipo. Isaya mlango wa mwisho kabisa pale, mlango wa 66, mstari ule wa pili anasema hivi. Anasema maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kuwepo. Anaendelea mbele anasema lakini mtu huyu ndiye nitakaye muangalia. Mtu yule aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno la Mungu. Mungu mwenyewe naye watu wanaowaangalia. Wewe Mungu anaangalia watu gani? Anaangalia watu wenye vyeo na mali na utajiri. Anaangalia hawa wanyonge. Mungu anasema ndio na mimi nataka uangalie. Hivi wewe ulize Mungu anakoangalia, wewe ukaangalia kinyume, uko na huyo Mungu. Mungu yupi? Yesu Kristo. Luka mlango ule wa 4 mstari wa 18. Luka, tuende kwenye Agano Jipya tena, ni vizuri tukae tunaitembea Biblia yetu, neno la Mungu. Luka 4:18 anasema hivi. Ni mstari maarufu sana. Luka 4:18. Hata nisipofungua anasema Roho wa Bwana yu juu yangu mimi. Akiwa na nukuu Isaya 61 ujue. Isaya 61. Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu kwa maana amenitia mafuta, amenipaka mafuta ili niwahubiri masikini habari njema. Yesu Kristo alikuwa anasema kwa habari zake. Maana unabii ulikuwa unatimia siku hiyo. Kumbuka alikuwa ameenda Kapernaumu kwenye sinagogi lao. Biblia inasema alikuwa la Mungu, lakini akaenda akawakuta huko huko. Akaenda kuwapa neno. Of course walimfukuza siku hiyo. Lakini anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma kuwahubiria maskini. Mara nyingi maskini Biblia ikiongelea hasa kwenye Agano Jipya anakuwa anaongelea maskini wa roho. Heri walio maskini wa roho. Lakini vinaenda sambamba na maskini pia wa mwilini. Kwa hiyo unaona Mungu wa mbinguni, Kristo Yesu anapowekeza ndipo na mimi na wewe yatupasa Kuwekeza. Nani yuko pamoja na mimi? Hem, twende mbele tuangalie mitume walikuwa wanafanyaje. Twende katika kitabu cha Galatia mlango wa 2 mstari wa 10. Galatia, Paulo alipokuwa anaagana na kina Petro na Yohana na wenzake waliokuwa wamebaki Yerusalemu, yeye akaenda duniani kule kuipeleka injili. Akaja kwako na mimi, japo hatukutana katika mwili. Walimkumbusha wakasema, Galatia 2:10 anasema hivi. Kitabu cha Galatia mlango wa 2 mstari wa 10 anasema hivi. Ila neno moja tu walitutakia, tuwakumbuke maskini, nami neno lilo hilo na alikuwa na bidii kulifanya. Leo hii nisikilize vizuri. Leo hii kuna makundi makundi ya wanadamu, sio mabaya sana. Sio mabaya ya mkini tuseme kabisa. Unakuta wanaweza kwambia leo tu jamani tunakusanya michango, tunakusanya, tunaenda kuwapa maskini sehemu fulani, tunaenda kuwapa watoto yatima na nini na nini. Jamani hivyo vitu sio vibaya kabisa. Okay? Sio vibaya. Lakini visiwe ndicho kigezo chako cha kwanza cha kuhusiana na Kristo Yesu. Na wengine ukichunguza, ukitafuta 100% katika hao 70, 80, utakuta wanataka kujionyesha au kujifurahisha nafsi kwamba tulishatimiza, tulishatenda mema. Kesho na kesho kutwa ni mchonganishi huyo mtu. Ukikutana naye ukamwambia kuna habari za Yesu Kristo anaokoa, kuna wokovu, akakutemea mate, lakini asubuhi akabeba mizigo, akabeba chumvi na sukari na sabuni na nini kwenda kuwaona maskini. Nani yuko pamoja na mimi? Ni sawa na mtu ujenge nyumba ya nyasi, alafu uende ukachague rangi safi, uende ukaipakae. Tukuna jidanganya. Jenga kwanza msingi. Anasema msingi mwingine hakuna awezaye kujenga juu yake isipokuwa Kristo. Nikwambie, msingi wetu katika Kristo wa kwanza kabisa ni wokovu, wa pili ni kuzishika amri zake Kristo mwenyewe. Kwa hiyo ndugu yangu na sikia, kama na uko hapa wengine uko mbali, kama kweli una wito wa kuwakumbuka maskini, wanyonge, wa makundi makundi yote yale, sio vibaya, lakini unapata hasara kubwa kwa sababu unaweka ni kama ujenge, uende kujenga nchi ya kigeni ambayo sio kwenu, nyumba nzuri kabisa na magorofa na nini, lakini huna hata cheti cha mkazi. Ile nyumba itachukuliwa na wengine. Lazima ujenge. Anasema ilipo roho yako ndipo na hazina yako ilipo. Je, roho yako iko kwa Kristo? Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 19. Tunaweza tukasoma mambo mengi katika hilo eneo, lakini Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza mlango wa mwisho wa 16 anasema kila siku ya alitumia neno siku ya Bwana, siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma. Fanyeni changizo ili kusudi tuje tuzipeleke hizo pesa kwenda kuwasaidia wahitaji walioko Yerusalemu. Alikuwa anaongea na watu wenye walikuwa kwenye maeneo ya kitajiri tajiri huko Korinto, Ugiriki ya leo ndo hiyo, Athens na nini. Unaona kwamba ministry ile ilikuwa, wewe ministry leo za makanisa. Tuanze kwa mfano na kanisa kubwa kuliko yote, Katoliki. Sawa. Ule utajiri wa Katoliki 95% unawafaidisha wale wa kuanzia mapadri kwenda paka kwa baba lao. Huku kwingine wanawarushia, kama unaweza kurushia ndege au kuku kamrushia vipunje vya mahindi au vijidagaa, vichwa vya dagaa. Wanaishi katika utajiri mkubwa sana. Njoo sasa katika hizi ministry binafsi.
Leo hiyo unaweza kusikia kuna kanisa, hasa makanisa hawa watoto wake Katoliki wanaitwa akina manini hao? Wanaitwa Lutheran. Unasikia wanapita, wanapenda kuchangisha sana. Wanakuchangisha uwemo usiwemo. Hata wanaweza kaja kwenye daladala wakakuchangishia humo. Wanakuambia tuko huku tunaenda kujenga hospitali au shule. Ada zitakazotoka mle, makusanyo ya pesa yanaenda kulisha vitambi. Nenda hata ukifiwa kule wanazuilia maiti. Hawamhurumii hata aliyefiwa. Je, kuna ubaya wao kujenga hizo shule? Wewe kwambie okay, nisiende nje ya mada moja kwa moja ya somo la leo. Lakini ujumbe katika huu mstari ni kwamba mstari wa kwanza ujumbe ni kwamba tuanze ya kiroho. Biblia inasema safisheni ndani kwanza kabla ya kusafisha nje. Roho iko ndani, iko nje. Roho iko ndani, safisha kule ndani. Yesu anasema ole wenu Mafarisayo na waandishi kwa sababu mnatoa zaka za mnanaa na mboga na nini, lakini mmesahau matendo makuu ya sheria, imani, wokovu na uchamungu, vitu kama hivi. Nene ujumbe umeeleweka? Ni vizuri tuwe tunatoka tumeeleweka. Mstari huu mmoja tu, tunapowakumbuka hao maskini wenye shida na nini, lakini tunaanza na Kristo. Je, tuna huo wokovu? Je, ukiwa Mkristo kitu cha kwanza kabisa uokolewa. Ukitaka kutengeneza na Mungu wako. Mungu yupi? Kristo. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Huwezi ukamtenganisha Kristo na utatu mtakatifu wa Mungu. Anza na wokovu kabisa. Na ukiona kabisa huna cha kufanya kingine, ishia hapo. Usitende mema yoyote. Biblia inasema kazi zetu zitapimwa. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 12 na kuendelea. Kazi zetu zitapimwa kwa moto. Na kama zitasalia, zitachoma bado zikabaki na thamani, tutapata thawabu. Tutapata hazina mbinguni. Lakini iwapo zitateketea, tutaokolewa bila kazi yoyote. Lakini kama vile kwa moto, yani kwa bahati tu, yani kwamba ni kwa neema tu. Wewe matendo mazuri hayaokoi, matendo mazuri ni mema. Twende mstari ule wa pili pale kwenye Zaburi ya 41. Mstari wa pili anasema Bwana atamlinda na kumuhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali au asimtie katika hali wa mtakayo adui zake. Anasema huyu mtu huyu mwenye kuwakumbuka wanyonge, Mungu atamfanikisha. Wewe usidanganywe na mafanikio ya mwaka mmoja, miwili, mitatu, kaona mtu anastawi stawi. Mafanikio ya mwanadamu yanaanza kwanza mafanikio ya roho. Biblia inasema ufanikiwe kimwili kama vile roho yako inafanikiwa. Huu mstari wanautumia sana, ngoja na mimi niutumie, ni Biblia. Lakini yote katika yote anasema Bwana mtu huyo atamfanikisha. Wewe niyasome yale maneno tena tuyavunje moja moja. Bwana atamlinda na kumhifadhi hai. Uhai wako utatunzwa. Wewe waambie wale watumishi wa Mungu, niko najiandaa somo kufundisha somo linalosema kwa nini wanaume wanakufa mapema. Nitalifundisha. Hebu angalia wale wanaume wote waliosimama na Bwana, kina Ibrahimu, akina Yakobo, kina Yusufu. Kwanza ndio walikufa baada ya wake zao. Wote wale, kina Musa, kina Daudi. Kwa nini Bwana aliwahifadhi hai? By the way, nitangulie kusema tunapo kwenda ndivyo sivyo mbele za Bwana. Kisoma kwenye kitabu cha Zekaria tutafika huko. Mungu anasema ni kama ukiona kundi la mbuzi au la ng'ombe ukakuta wamekengeuka, wameenda kwenye mazao ya mtu kula mle, unaanza unawapiga yale mabeberu ndio yanayowaongoza wenzake. Hata Mungu ndivyo anavyofanya. Mungu wanadamu wanapokengeuka anaanza na hawa hivi vichwa hivi kina baba wale. Utaanza na watoto wao. Watoto ndio walioongoza wakubwa? Hapana.
Au somo halieleweki vizuri? Nagusa vitu vingi kwa wakati mmoja mnielewe. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi hii ni Zaburi ya 37 ndo tulikuwa mle. Anaposema mstari wa 37 anasema hivi: umwangalie sana mtu mkamilifu. Wewe kwambia mstari wala sio kama nilikuwa nimeuandaa. Neno la Mungu linauleta tu. Kwa sababu unakuwa umeshausoma. Unadhani unaweza ukaletewa mstari wa Biblia ambao hujawahi kuusoma? Unausoma alafu Mungu anakukumbusha yote. Roho Mtakatifu. Huu anasema umwangalie sana mtu mkamilifu. Umtazame mtu mnyoofu, maana mwisho wake mtu huyo ni amani. Nakwambia Mungu anaangalia mwisho wetu kuliko hatua zetu moja kwa moja. Hatua zetu anaziangalia ndio. Lakini wewe ngombe Mungu anaweza katuacha tukaanguka alafu akashughulika na kutuinua. Mwenye haki huanguka mara saba na kuinuka. Basi kama Mungu angekuwa anafanya kama wanadamu wanavyotaka angesema hakuna kuanguka bwana. Bwana Mungu anatuacha tunaanguka alafu anatuinua. Tunaanguka tena anatuinua. Wewe inafika sehemu tunaposhindwa kuinuka anatubeba mabegani kama anavyosema Kristo katika Luka hiyo ya 14, sema mtu akipoteza kondoo 100 99 na waacha ambao hawajapotea, ana mtu akipoteza akiwa na kondoo 100 akipoteza kamoja anaenda na katafuta kisha kapata naweka mabegani kwa sababu kako mbali hakatafika kule anakoenda, inabidi akabebe.
Amina.
Na amina. Ngoja hako anako kabeba ni kale kanyonge. Kale ambako unatakiwa na wewe ukakumbuke na mimi nikakumbuke. Soma katika kitabu cha Mithali, sitafungua pale kwa ajili ya muda. Mithali 19:17 anasema hivi. Mithali 19:17 anasema yeye amoneaye maskini pamoja naye ampaye tajiri wote wanapata hasara inayolingana. Ni mstari wa ajabu kidogo eh. Maana ni ulinganifu wa vitu havilinganishiki kidogo, lakini wewe kwenye Biblia vitu vinalinganishika hata usipovielewa. Yeye anayemwonea maskini mnyonge. Leo hii wanyonge wanaonewa. Yaani mtu akishagundua kwamba hujiwezi wezi kidogo anakupeperusha. Ndio? Anasema mtu wa namna hiyo kwa sababu ana nguvu zake, ana cheo, ana mamlaka, ana jeshi, ana mabunduki, anafanya nini? Au ni jirani anakuzidi nguvu au ana ukoo mkubwa au ni nini au ana ndugu katika ofisi zenye mamlaka na nini? Na madaraka makubwa. Anasema huyo mtu wa namna hiyo anaonea maskini, anaonea wanyonge. Au anamuonea mtu asiyemlipa. Maana hata Daudi alikuwa mfalme anasema lakini mimi ni mnyonge na maskini. Tukiamua tunaweza tukawa wanyonge wakati tuna nguvu. Anasema mtu wa namna hiyo pamoja na mtu anayewekeza na kuwapa matajiri wote wanakuwa wako kwenye hasara inayolingana. Nani mwenye kusikia maneno? Haina tofauti na mstari mwingine unaosema Mithali 22:16 anasema hivi, Mithali hii ngoja nifungue kwa sababu siko mbali na hapo. 22 mstari ule wa 10 na mstari wa 20 na wewe nione ule 19 19:17 hiyo ilikuwa 22 19:17 ujumbe ni ule 19:27 Mithali wewe ni usome. Anasema hivi, amuhurumiaye maskini humkopesha Bwana naye atamlipa kwa tendo lake jema. Wewe nikuulize wewe Mkristo na nisikia kutokea mbali sisi tulioko hapa. Umemkopesha Bwana kiasi gani kwenye maisha yako? Ni nini umemkopesha Bwana? Kumkopesha Bwana. By the way, ngoja nifafanue kitu kimoja wakati niko naendelea kuichakata hii hoja. Niwahi kufundisha somo zamani, sikumbuki hata kichwa chake, lakini hoja ilikuwa inasema hivi. Na nakumbuka nilipoitoa, nilitoa kwenye kitabu cha Waebrania cha Warumi mlango wa pili. Inayosema hivi, tuelewe vizuri. Inayosema Mungu hubariki matendo yetu kuliko imani yetu. Mfano wa kitu kama hicho.
Yaani kwamba mimi nina imani kubwa, ninasali vizuri, ninafanya, lakini matendo yangu akawa sio mazuri mazuri, yani hayaendani na matendo ya Kristo. Wewe hizo baraka nitazisikia redioni huko mbali. Lakini matendo yangu wakati mwingine bila kujarisha kama sio ya kinafiki. Unajua kuna mtu mwingine amekuta kabisa. Mfano kama mtu kama Kornelio. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume alikuwa hajaokolewa yule mtu na alikuwa mkuu wa kikosi cha Italia kikubwa cha askari zaidi ya 100. Lakini alikuwa ni mtu anajulikana kwa matendo yake mema. Hivi hamjui kuna watu ambao hawajamwamini Yesu Kristo au watu wakifa. Yoyote yule amemwamini Yesu, hajamwamini Yesu akifa anawahi motoni kwa sababu kuna matendo ya makosa atakuwa ameyafanya. Lakini katika jumla ya mienendo yake, na hicho ndicho kinachodanganya imani za wanadamu leo. Kwenye dini za wanadamu wanataka kutumia logic kwamba kwa matendo yangu mazuri ninapata haki. Biblia inasema tumeokolewa kwa imani, kwa jinsi kwa neema, kwa jinsi ya imani, wala si kwa matendo yetu. Lakini hamaanishi kwamba matendo sio mazuri. Sijui kama mtu anaweza kanielewa kwa sababu ni somo lililo pana kabisa. Kwa maneno machache mtu anaweza kapotea, lakini kwa maneno machache mtu anaweza kaelewa. Nani ameelewa kidogo? Kwa hiyo unaona kwamba kama tuna matendo mazuri ya hasa yanayokuja, hasa matendo mazuri makubwa ni haya ya kuwahurumia wasio na uwezo na kuwasaidia. Tukawa hatuna mambo mengine. Hivi ngoja nikuulize. Mafrimasoni si wana matendo mazuri? Unakuta wanaenda wanakunywa damu, wanafanya nini, wanafanya ushirikina, wanapata utajiri na nini, lakini wanatoa hela kidogo hapo, wanachukua watoto wanawapeleka India kwenda kutibiwa. Wewe kwambie baraka hizo sio za kimungu. Lakini tuchukulie mtu ambaye kabisa hajabahatika kumjua Mungu au amecheza chezea imani ikakaa mbali na yeye, lakini akawa hana makwazo mengine, akawa ni mtu mwenye huruma na rehema. Huyo mtu anabarikiwa hapa duniani sana. Anachokikosa ni mbingu za Mungu. Somo limewachanganyeni. Wewe sehemu kama hii inachanganya paka askofu zao. Wanachanganyikiwa kabisa kabisa. Hapo kumleta Rusekero pale. Mzee wa upako, mzee wa bapa au mzee wa konyagi anaitwa. Sawa? Yuko hapo. Ukama hiki nilichokisema kwake kigumu kabisa. Yaani hakielewi kabisa. Na mwingine yuko hapa anafufua sijui anaitwa. Yaani haelewi kabisa. Lakini ni askofu wa mamilioni. Mpaka mataifa mbali wanamjua, lakini haelewi kabisa. Jamani, hem tusonge mbele. Tusonge mbele, tuko kwenye shule ya Biblia. Twende kwenye mstari ule wa 3. Twende kwenye mstari ule wa 3. Tusome 14 14:21 nasema hivi. Mithali ile. Mithali 14:21 nasema hivi. Mithali 14:21. Amdharauye mwenzake anafanya dhambi, bali amhurumiaye maskini ana heri. Mstari wa 3 anasema, turudi kwenye Zaburi ya 41. Mstari wa 3 anasema, Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake umemtandikia. Anaposema umemtandikia anamaanisha gani? Ana maana kitanda chake kidogo ni taswira kwamba Mungu yupo pale katika kuumwa kwake. Unaweza kuwa umelazwa hospitali, unaweza kuwa unaumwa uko nyumbani kwako na nini, sema Bwana atakuwa naye anapopitia. Na huo ni mfano wa tatizo moja tu la afya. Niko na tatizo jingine na jingine na jingine na jingine. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango, nitasoma sehemu moja hiyo. Sehemu nyingine nitaziacha kwa ajili ya muda. Soma katika kitabu cha, unajua naweza nikahubiri kidogo kwa mfano. Ni kwa kuna mistari nisihubiri. Na anajua nitaihubiri siku nyingine. So neno la Mungu aliishi. Mara nyingi wanasema huwa tunatoka hapa sio kwa kuhubiriwa kidogo. Tunatoka hapa na jukumu la kubeba neno linakuwa limekuwa jingi mpaka tunashindwa kulibeba lote. Ndio sio? Yaani kama kuna shida tunaipata tunapokuwa kwenye Utumishi wetu mahali hapa ni kuvimbiwa kwa ajili ya neno la Mungu. Inazidi uwezo wetu wa kulidigest sio mwingi. Lakini mara mia niwe na ziada kuliko kuwa na upungufu, ndio sio? Japo kuja neno la Mungu. Soma katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 9, usiende pale mimi nitakufungulia, ndio umeenda. Matendo ya Mitume 9 tusome mstari ule wa 36, anasema hivi. Mwanafunzi mmoja, neno mwanafunzi maana yake mfuasi wa Kristo. Wewe mtu anapokuwa anaitwa mwanafunzi wa Kristo ni mtu mzuri sana. Mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi mmoja alikuwa Yafa, jina lake Tabitha. Tafsiri yake ni Dorcas. Yaani paa. Paa ni mnyama fulani wanarukaruka. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Na ukisoma kwenye King James sio sadaka za kwenda kwa manabii wa uongo. Ilikuwa zinaitwa alms. Alms ni kama majitoleo kuwapa watu wenye uhitaji. Sawa? Ikawa siku zile akaugua huyu Tabitha au Dorcas. Akaugua akafa. Hata walipokwisha kumosha wakamweka orofani na kadhalika na kadhalika. Unajua kilichofanyika? Mungu alimtuma Petro aliyekuwa kwenye mji mwingine karibu na hapo, akaenda akamfufua Dorcas kwenye kitanda cha mauti. Kwa ajili ya nini? Ya yale matendo yake mema. Hii inasoma sambamba na mstari tuliotoka kusoma, anasema Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, tena zaidi sana hata alipokuwa amekufa. Nani yuko pamoja na neno hili?
Amina.
Wewe zawadi ya afya yatoka kwa Bwana. Wewe unaweza ukachanja chanja zote. Zile chanjo zikajaa mwilini. Unaweza ukawa na bima hata nne. Na bima ya serikali, una bima binafsi, unaweza ukawa na namba za madaktari kutokea daktari wa kawaida mpaka super specialist aliye yani wa juu kabisa. Lakini bado ukafa kwa pumu rahisi sana. Hewa zikakataa kupenya. Lakini zawadi ya uhai anasema Bwana atamtegemeza au alipo mgonjwa kitandani. Ni nani anaweza kusema kwamba hataugua au haugue? Hayupo. Kusoma twende katika mstari ule wa 4, anasema nami nalisema Bwana unifadhili, uniponye roho yangu, maana nimekutenda dhambi. Wewe mwambie huyu anayeongea ni nani? Daudi. Yuko anaongelea habari za uchamungu, habari za kutenda matendo ya mpendezayo, lakini ndani yake anakiri na kutubu madhambi yake. Mimi nishawahi kuambia kwamba mimi ni mkamilifu. Mara ngapi nakuwa naongelea habari za tumtubie Mungu nani. Anaweza katokea mhubiri pale akakwambia kwamba yeye ni mkosaji, atakwambia mimi watu hapa wote na waona watu wote wakosefu. Kana kwamba yeye ni na wanavaa mavazi meupe kuonyesha kwamba wao ni wakamilifu, na mke wake yuko pale, familia na watoto wake wengine wote wanamkusanyia masadaka, lakini ni wachafu, wamekuja kuogeshwa kwake. Haiko hivyo. Haiko hivyo. Kuna mtu mmoja nilipokuwa najazia hoja ya kusoma katika, ngoja nisome pale. Luka okay, nieleze nisifungue. Luka 7:14. Luka 7 tuanzie ni 4 kuanzia 4. Mtu mmoja alikuwa akida wa kigeni. Akawa ameuguliwa na mtumishi wake wa nyumbani. Naonekana yule akida alikuwa mtu mwema. Yaani watu wanaokumbuka watumishi wao sio wengi, ndio sio? Lakini akaenda kuomba msaada kwa Yesu ili kusudi aje amponyee mtumishi wake. Ungetegemea angalau angekuwa ni mwanae, mama yake, baba yake, mkewe, vitu kama hivyo, si ndio? Lakini alikuwa mtumishi wa kawaida tu. Watu wakaanza, akamwomba akasema Bwana naomba uje kwangu. Watu waliokuwa karibu na Yesu nadhani mitume na nini, walikuwa wanajua huyo mtu, akasema jamani huyu mtu Amestahili kutendewa hili lililo jema kwa kweli. Yaani kama ni kustahili Mungu ampe rehema na neema ni huyu. Kwa sababu kwanza akatujengea sinagoge alafu analipenda taifa. Kwa lugha nyingine ni mtu ambaye ni mtu mwema. Yesu akamwambia akasema alipopata ushuhuda na wewe Yesu anasema mimi sihitaji ushuhuda wa wanadamu. Alikuwa anajua. Basi akasema mimi nitakwenda nimponye. Basi nafikiri akamalizia shughuli alizokuwa anafanya pale na nini, safari kaanza. Ilivyoanza ndio yule mtumishi akasema Bwana naomba wala usihangaike kuja nyumbani mwangu. Wewe tu hata ukiwa hapo ukisema mimi nakuamini. Kwa sababu unakumbuka Yesu anasema sijawahi kusikia imani kubwa kama hii. Kwa lugha nyingine sikuwa nataka kuongelea habari za imani kubwa na nini na nini. Hoja ni hii kwamba matendo yake mema na sadaka zake na majitoleo yake na nini vilimstahilisha Yesu Kristo kubadilisha ratiba yake. Inaonekana alikuwa na ratiba nyingine, lakini akaibadilisha akaelekea nyumbani kwa yule akida. Nani mwenye kusikia maneno haya?
Amina.
Wewe mwambie siku fulani utaugua, nitaugua. Utahitaji wakati mwingine dawa zitakuwa zifanye kazi. Hata kama zinafanya kazi, anayezifanyisha kazi ni Kristo. Bwana Mungu. Wakati na wakati mwingine Mungu atakuponya bila hata matendo yako mazuri. Kabisa, atatuponya bila matendo yetu mazuri. Lakini ni bora zaidi kwa hii ahadi anasema hata kama atakuwa kwenye kitanda cha mauti, kitanda cha ugonjwa, Bwana atamkumbuka, atamkirimia.
Amina.
Sasa huyu Mungu, huyu Bwana anaye watendea hata wasio haki, je, si zaidi sana wale ambao wamewakumbuka maskini na wanyonge. Amina.
Amina.
Twende kwenye kipengele cha pili ambacho ni tofauti kidogo. Mstari wa 6, mstari wa 5 anasema kinachosema chuki za wanadamu. Wewe wanadamu wana chuki. Kabisa. Wanadamu wana chuki. Ndani ya mioyo ya wanadamu Biblia inasema kuna nini? Kuna ugonjwa wa kufisha. Inasema katika kitabu cha Yeremia. Ndani hapo ulipo wewe hapo, wewe hapa. Na wewe ulioko mbali unatufuatilia na mimi hapa. Sawa. Kwa kadiri ya wingi wa neno la Kristo hili hapa linavyoingia kujaa ndani, ndivyo huo ugonjwa wa kufisha unavyokuwa unapungua. Na ulikiingia alafu baada ya muda likawa haliingii tena. Hivi wewe niulize, ukila chakula ukashiba, utaendelea kushiba milele? Lakini ukila chakula unashiba unajisikia vizuri. Na unaweza ukashiba sana mpaka ukaanza kama kujuta. Nisingezidisha vijiko vile. Sinatokea si ndio? Ninachotaka kusema ni kwamba jinsi neno la Mungu linavyojaa zile chuki, ule ugonjwa wa kufisha, mawazo mabaya, ubinafsi. Hivi wewe niulize. Ukisoma kwenye Mathayo 7 pale na Luka sehemu fulani, anasema kuna kitu kinaitwa golden rule au kanuni ya dhahabu inayosema watendee wengine yale yote unayotamani wakutendee wao. Hiyo kanuni Mungu angeitumia kila siku kwenye maisha yetu tungeishi. Kwamba tu vile vizuri tulivyowatendea wengine ndivyo tunavyovipata peke yake. Tusingeishi. Lakini hiyo kanuni tuitafute, tuishindanie. Tena kwenye hizo chuki za wanadamu. Mimi binafsi sijakutana na chuki kali sana, lakini nimezikanyaga chuki za watu. Nimekutana nazo. Wewe ngombe ukitaka kugongana na chuki za wanadamu, kitu cha kwanza jaribu kutafuta unyoofu wa neno la Mungu. Utakanyaga waya nyingi sana zenye umeme wa chuki za wanadamu. Simama kama baba ambaye anataka haki na unyoofu na rehema vile vile ndani ya mji wake.
Utakutana na hizo tabu nyingi tu. Chuki za wanadamu, watu wakikuchukia kwa sababu walisikia umewasengenya, usilalamike sana, ni haki yako. Wewe watu chuki watu wanazokutana nao za wanadamu nyingi ni malipo halali. Ni malipo halali. Ni uchonganishi, ni umbea, ni ubinafsi, ni vitu kama hivyo. Ni kuingiliana. Watu wanaingilia kwenye mambo ya watu wengine. Mtu anaingia katika ndoa ya mtu mwingine. Kesho unakuta amekatwa vidole. Anasema watu wabaya. Ngoja nakumbuka niliwahi kuona kwenye TV za mtandaoni. Jamaa mmoja alikuwa amekatwa sikio. Halipo kabisa. Sasa sikio likaenda kutafutwa ili kusudi waje walishonee pale lirudi. Wakakuta lishaoza. Sasa yule jamaa akawa anajieleza, kumbe inavyoonekana jamaa alikuwa ameingia kwa mke wa mtu mwingine. Kweli kwa kiasi fulani unaona unamhurumia ndiyo sawa, lakini unaona kidogo kama inauelekeo malipo ya ni sahihi sahihi kidogo. Yaani unajua sasa huyo akitoka akaanza kulalamika chuki walivyomfanyia, huyo utamhurumia sana. Kabisa. Kwa sababu na yeye angekutana na huyo mtu akamfanyia hivyo na yeye angemfanyia hivyo hivyo. Mstari wa 5 anasema, jamani naomba nisieleke vibaya na najua watu, unajua unapohubiri neno la Mungu watu wanakuwa wanatafuta loopholes. Yaani namna wanaweza kukuelewa vibaya wakatafsiri vibaya neno lako. Ile la kweli hawalitaki. Jamani tusiwe na hivyo. Sisemi wewe ulioko hapa. Lakini nasema jumla, wakati mwingine hiyo roho inaweza ikaja hata wewe ikakupata. Hata mimi wakati mwingine inaweza ikanipata. Lakini tutafute yaliyo sahihi zaidi. Unamsikia alivyosema alikuwa anamaanisha okay, ngoja nisogee kidogo nimalize. Mstari wa 5 anasema adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini? Jina lake litapotea lini? Mimi nakumbuka watu, tena watu sio wa mbali sana. Walikuwa wanani ombea magonjwa tu mbalimbali. Na ukichunguza kabisa ni uonevu kabisa. Ni uonevu kwa sababu nikiupima katika mzani wa neno la Mungu. Lakini unajua kilicho wale waliokuwa naomba baadaye nisikia mwaka mmoja baadaye baba yao ameshakufa. Na alikuwa kiongozi. Ni mambo tuna watu kutakiana kuombea wengine mabaya. Na Yeremia anasema katika Yeremia 15:15 anasema hivi, anasema Bwana ukumbuke kwamba ni kwa ajili ya neno lako nimefanya nini? Ni yamenipata yote haya. Hii Yeremia alikuwa anauliza anasema, alianza akasema ole wako ole wangu mama yangu. Ni kama anamjiapiza kwa kuzaliwa kwake. Anasema kwa sababu wote wanaoniona wananichukia. Lakini akamwambia Mungu, akasema Mungu, nafikiri alikuwa amejisahau kama Mungu haoni. Mungu anaona. Anasema lakini Mungu ukumbuke kwamba hii chuki sio kwamba nimejitafutia mimi, ni kwa sababu tu nimebeba neno lako. Na ndicho anachokisema Paulo anaposema katika kitabu cha sitafungua pale kwa ajili ya muda umeenda. Wa Filipi mlango wa kwanza mstari wa 13 anasema mambo haya yaliyoniangukia, yaliyonipata ni kwa yani nipata kwa sababu ya kuieneza Injili. Unaweza kusema sasa watu wanachukia Injili, wewe kwambie nyuma ya wanadamu wa dunia hii kuna shetani. Shetani ni mbaya, hataki Injili. Yuko gizani, hawezi kapenda nuru. Mstari wa 6 anasema na mmoja wao akija kunitazama asema uongo, moyo wake hujikusanyia maovu, naye atokapo nje huyanena. Inaonekana huyu Daudi alikuwa kama anaumwa. Amepitia ugonjwa wa changamoto. Mtumishi wa Mungu ataugua hapa na pale. Anasema sasa watu wakija kuniona hivi, unafikiri watu wanaenda kuwaona wagonjwa wanaenda kwa wema? Ni kama kwenda kushuhudia amenyong'onyea kiasi gani.
Yaani kama anaenda kuthibitisha kwamba huyu anakufa kweli au bado yupo yupo. Anasema akija anatunga story, ndicho anachosema. Anatunga story, anatunga habari. Ndicho anachosema. Sasa anasema na mmoja wao mmoja, hawaji wengi, wanamtuma mmoja kama mwakilishi. Wangekuja wengi ungeweza kuwasoma ukawaelewa. Unasema sasa ni akina nani? Hao ni watu ni wakina nani? Kwa sehemu kubwa wanaweza kuwa ni watu tu waliojenga uadui dhidi yako kwa sababu yote hii. Lakini hasa wanaongelewa ni watu ambao wamejenga uadui, nyuma yao yuko shetani. Wewe huwezi kaona tatizo livyo kwa sababu tu umesimama katika haki. Labda hukushirikiana nao katika uchawi, katika uchafu, katika wakaona watengeneze sinema, watengeneze mazingira ya kukutenga. Kama ni uadui uliotokana na tabia yangu mbaya na nini, huo uadui kwa kweli Mungu anasema ni nani aliyenifanya mgawanyi kati yenu? Yaani wewe ukipata nafasi unamwibia yule. Una yeye akipata nafasi ya kuibia. Sasa mkiibiana ni kama mfano yule mtu ambaye alikuwa na pesa feki. Ana hela feki. Sio mshasikia zinaitwa hela feki. Alivyo akaenda akakutana na mtu anauza dhahabu lakini ya feki. Akaitoa hela yake, akachukua dhahabu, akaenda na furaha akasema kwamba sasa nimeshapata dhahabu, fedha feki imeondoka. Kwenda kucheka kuta feki, akataka kwenda kushtaki. Wewe umempa hela feki, unaenda kushtakije? Wewe kwenye hii dunia ukiona mtu analia watu ni wabaya na nini, kichwa kwanza angalia, je, wewe sio mbaya?
Amina.
Wewe hakuna mkamilifu hata moja. Lakini katika picha kubwa, je, unasimama katika kweli ya neno la Mungu? Hapa tumesoma vitabu vingapi vya Biblia tangu tuwe tunafanya ibada mahali hapa? Vitabu vingi kabisa. Na bado vingi hatujasoma. Je, hiyo hali ya kuvibeba hivyo na hivi sio kuvisoma, kuviishi. Mstari wa 7 anasema hivi. Wote wanaonichukia wananinong'ona, wananiwazia mabaya. Hoja ni ile ile, sihitaji hata kuifafanua. Hoja ni moja, wanaonichukia wananinong'ona. Kunong'ona ni kufanya nini? Ni kusengenya sengenya, kukusema mafichoni. Ulikuwa mstari wa ngapi huu? Wa 8, wa 7, wa 8. Neno la kisirani limegandamana na iwapo amelala hata simama tena. Anachotaka kumaanisha ni kwamba ni maneno yote ya kukuumiza, kukukatisha tamaa, kukuchonganisha. Wewe kitu cha mwisho kabisa ambacho mtu anahitaji anapokuwa katika hali ya kuugua, kukata tamaa ni watu waliojipanga dhidi yake. At least angalau apate kafaraja. So hawa wanakuja kuongeza msiba juu ya msiba. Amina.
Amina.
Tena kwenye mstari ule wa 9 anasema hivi. Mstari wa 9. Anasema msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Huu mstari Kristo aliunukuu kwenye Yohana 13 kwenye chakula cha jioni mstari wa 18 anasema Yuda yule ambaye alikula chakula cha Kristo. Alikula kwa sababu mpaka wanakula chakula cha jioni walikuwa pamoja naye. Baada ya kumaliza kula kile chakula akatoka na akaenda kutafuta wauaji pamoja naye. Kwa hiyo unaona linatimia katika maisha ya Kristo. Ngoja nikwambie kila kinachotimia katika maisha ya Kristo kwa sehemu kubwa kinatimia katika maisha ya Kristo. Itafika wakati mtu yule aliyekula chakula chako anakuinulia kisigino, anakuacha.
Amina.
Tuliyewekeza kwake, tuliyemlipia labda ada, tuliyempenda, tuliyemsaidia, unashtukia It's gone, ameondoka. Aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Ni mstari mzito kidogo. Usikate tamaa, alianza kufanywa hivyo ni Kristo. Wewe neno hili ni kufundisha kuwa thabiti. Je, utawazuia? Huwezi kuwazuia watu wa kukuinulia kisigino. Hapa kwenye huduma kuna watu tuliwekeza kwao wengi kweli. Lakini wako wapi? Akiwa sana sana akiwa huko anakuwa anakuombea, ukiwezekana jiwe lishuke angani likusage. Kristo ndo alivyo. Mstari wa 10. Lakini wewe Bwana unifadhili, uniinue nipate kuwalipa. Siangalia vizuri lakini wakati mwingine ni neno la kulalamika, lakini ukisoma vizuri Biblia sio sisi tunaolipa. Ni Kristo. Atuwezeshe au yeye mwenyewe alipe. Bwana alipe. Ndicho Biblia inasema kisasi ni cha Bwana. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 12 na Mithali sehemu fulani. Lakini wewe Bwana unifadhili, uniinue nipate kuwalipa. Mstari wa 11 anasema kwa neno hili nimejua ya kuwa wapendezwa nami, kwa kuwa adui yangu hasimangi kwa kunishinda. Unaona kwamba anayemtumainia ni Bwana. Anasema kwa vile nimeona kwamba Mungu amenitoa shimoni, Na ukisoma huu mstari huu mlango wa 41 ni mwendelezo wa 40, anaposema aliniinua akanitoa shimoni akaziimarisha hatua zangu. Tuliona kwenye wiki ya mlango wa 40. Bwana anasema tunapoona tumetoka katika maumivu na mapigo na makwazo, labda na ugonjwa, inakuwa ni ishara, sio muda wote, lakini kwa sehemu kubwa kweli moyo wako unathibika kwamba Bwana alikuwa pamoja nami. Nami katika ukamilifu wangu umenitegemeza, umeniweka mbele za uso wako milele. Huku nyuma huu mstari wa 12 anasema katika ukamilifu wangu. Huyu mtu ni mkamilifu. Mstari wa 4 anasema mstari wa moja katika ile anasema mstari wa 3 wa 4 anasema nami nalisema Bwana unifadhili, uniponye roho yangu maana nimekutenda dhambi. Okay, sasa huko anasema kwenye mstari huo kwenye kitabu hicho mlango ule huko ana mstari wa 4 anasema nimekutenda dhambi. Huko anasema nami katika ukamilifu wangu. Sasa kipi ni kipi? Wewe ngombe. Rohoni tumekamilika mbele za Bwana na nia zetu. Na by the way kitu kingine, hatutembei katika ukamilifu wa Bwana saa zote. Unaweza kukuta leo tumekamilika, kesho tumeanguka. Ndio sababu tunatakiwa tusimame kila itwapo leo. Kwa hiyo huku nyuma amekuwa mdhambi, huku mbele amekuja kuwa mkamilifu. Ndio maisha ya Mkristo ni kupanda na kushuka na kushuka, lakini tusizame. Nani yuko pamoja na mstari? Mstari wa mwisho kabisa anasema na atukuzwe Bwana Mungu wetu, Mungu wa Israeli, tangu milele hata milele. Amina na amina. Anaposema amina na amina anamaanisha kwamba amemaliza. Vitabu vyote, kitabu cha kwanza kinapoishia kunakuwa amina na amina. Kitabu cha pili cha amina na amina kwenye Zaburi. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba toka tumemaliza kitabu cha kwanza katika vitabu vitano kama katika Zaburi, na ni neema ya Mungu. Mungu awabariki sana. Na tuendelee pamoja, tuendelee kumtumikia Mungu, tuanguke pamoja, tusimame pamoja. Tuanguke mara 7, tusimame mara 8. Amina. Mungu awabariki. Neno la Mungu liwe pamoja nanyi, mkono wa Bwana uwe pamoja nanyi, nasi sote kwa pamoja. Amen.